Nilipoona kwamba
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uko nini kule?
Tafadhali sana ndugu zetu, tafadhali sana, tafadhali sana.
Ndio.
Kama ukufuata mkutano na kuwa ilishaimba, unaweza tu ukakaa pembeni kabisa. Na kama ulifuata mkutano kusikia vyote vya mkutano, unapaswa utulie ili uweze kusikiliza yale yote ambayo yanapita kwenye mkutano. Kwa sababu hapa tunafanya kila kitu na wakati wake.
Hatuhitaji fujo.
Hatuhitaji fujo kabisa. Tunaomba utulivu, tuko mbele ya Mungu hapa.
Hapa tuko mbele ya Mungu.
Hapa tuko mbele ya Mungu. Mungu ndio mheshimiwa katika mkutano huu. Hatuko hapa kwenye uwanja wa mpira wala hatuko hapa kwenye kuangalia mambo mengine
yanayopita.
Lakini tuko hapa kwa ajili ya kumheshimisha Mungu na kuweza kumtukuza Mungu na kumsifu na kumsikiliza. Shemashi ni lazima pia muendelee kuzungukia maeneo ya nyuma, kwa sababu huko ndiko shetani anapita sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Mikutano yetu.
Hii mikutano yetu Mungu iko anaendelea kutuonyesha namna gani tunavyoendelea kupaswa kufanya. Ilishaanza onyesha kwamba pia masiku na masaa tunayoyaweka katika mikutano yetu iko midogo, lakini mambo katika mkutano wetu inapaswa kuwa mengi na inakuwa na muda. Iko mikutano inayofanyika kwa wiki mzima, iko mikutano inafanyika kwa siku 5, iko mikutano inafanyika kwa siku 4. Lakini sisi tunafanya siku 3 na nusu. Tuko tunaona kama muda ambao tunauweka na mambo ambayo tunakuwa nayo ni kwamba tunafinya siku, lakini mambo ni mengi. Tunaendelea kuonyeshwa juu ya upendo kabla sijakaribisha, kwa sababu Roho Mtakatifu anaendelea kuzungumza nasi kuanzia nyimbo. Si kushangilia tu, lakini pia ni kufuata ile maneno ambayo inasemwa katika ule wimbo. Na haiko vizuri kuanza kushangilia kabla mwimbaji hajamaliza kuimba, kwa sababu unatia fujo, maneno mengine haisikiki. Watu wanashangilia kwa sababu wamepokea neno, nasema asante Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Si hatuko hapa kwenye mpira kwa sababu anapiga cheka, alifanya hivi, alifanya afu mtu anashangilia. Unashangilia nini? Mtu anasifu kile ambacho alipokea, sasa anasema, akamaliza anasema asante. Unaweza kupiga mikono kwa kushangilia kumpatia utukufu Yesu. Hatumpatie utukufu mwanadamu, lakini tunampatia Yesu. Sasa msituletee vingine vingine hapa kwenye mkutano wetu kama tuko kwenye mpira. Hapana, si hatufanyake vile. Ameshangiwe. Tufanye vya kwetu vya Yesu, sio vya vile. Basi tuko mbio mbio. Unajua leo tuko na mambo mengi. Tuko na ndugu yetu ambaye amekuwa hapa kutoka pale Shaba. Yeye atatangulia kuleta ushuhuda kwa masaa machache, na baadaye pale tena tutakuwa tayari kupokea maneno ya Mungu kwa mhubiri wetu. Sasa tunahitaji pia, lazima kanisa livumilie, liendelee kuwa tayari kupokea yale mambo yote. Imekuwa kwa ajili yetu. Usifanye hivi na hivi. Wewe tulia tu, kwa sababu hii ndio Roho Mtakatifu alipenda leo iweze kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tuwakaribishe ndugu katika Kristo. Si unajua hivi tutafanya magharibi. Tutafanya magharibi. Na tutaendelea kutaja makanisa yote ile siku ya Mungu. Lakini tu yako makanisa mengine tayari tulishakaribisha tangu ile jana asubuhi na jana ile magharibi tuliweza kuwakaribisha. Labda wale tu ambao hatujawakaribisha wao wameanza na sisi hivi leo asubuhi, wale ndio watakuwa wageni wetu kwenye mkutano. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao wameanza pamoja na sisi basi wasimame. Kwamba njoo mimi leo njoo ninaingia. Njoo tunaanza. Msimame. Sio wengi sana lakini acha tu kidogo wajitambulishe ili watu waweze kuona.
Asifiwe. Sisi ni kanisa la Millen Nguma.
Yesu asifiwe. Ndio, kwa majina naitwa Mulumba Kalala, nakuwa mchungaji wa kanisa la Millen, Ministère International des Lumières pour les Nations, hapa kwetu Kazimia. Tunajenga kibanda hapo kwenye poo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Bitendele Kangela. Mimi ni mchungaji kwa kanisa la EPTC. Vile vile ni mkuu wa shule ya Biblia hapa kwetu Kazimia. Bwana asifiwe sana.
Jina la Bwana barikiwe. Amen. Ndio, mimi ni mtumishi Shemasi, sekretari wa kijiji cha Nguma, Uchemsepaki Nguma, kama vile mwimbaji kiongozi wa kwaya Alfajiri hapa. Asante.
Jina la Bwana libarikiwe. Kule nyuma kuko wengine, fanya hivi tuone ndugu.
Mubarikiwe sana, karibuni sana na Mungu awabariki. Amen. Na huko nyuma kuko wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Sema hata kidogo ndugu tu ujitambulishe.
Jambo mkutano. Kwa majina mimi naitwa Rushemagiza Kitungu, mimi ni mzee wa kanisa la 93e CP hapa Kazimia.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa kwa jina la Ezra, kwa mchungaji wa kanisa la Fellowship International, naishi pale Sebele, siku hizi niko hapa Kazimia. Amen.
Tuwapongeze kwa kupiga mikono jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndugu anasema yuko mgeni.
Amena. Na mimi vile vile niko shemase wa kanisa letu la Kadafi, kijiji chetu cha Nguma. Amen.
Basi tufanye kama desturi yetu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jambo. Mikono kwa Yesu, mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni sana wachungaji na Mungu awabariki. Karibuni sana waimbaji wote na Mungu awabariki. Karibuni sana watoto na Mungu awafanye kuwa baraka. Karibuni sana wewe kana Mungu awabariki. Karibuni sana vijana wote wenye kuwa na nguvu na Mungu awabariki. Karibu mkutano mzima na Mungu atubariki.
Haleluya. Bwana asifiwe. Basi tumefikia muda mzuri wa kwenda kupandisha bendera yetu au kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kumkaribisha mwimbishaji. Karibu.
Chakula ambacho kitaendelea kutujenga, chakula ambacho kitatuhimiza hata katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu wetu uko mwema na unatosha maishani mwetu. Asante kwa sababu Mungu utaenda kumbariki atakayelitoa neno lako, utamtumikisha kama chombo chako, na sisi ambao tutakayoyasikia Mungu yaendelee kutujenga, yaendelee kuzama na kukaa vema ndani ya roho zetu. Asante Mungu wa baraka, Mungu wa neema tele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Haleluya! Hebu simama ujinyoshe nyoshe kwanza. Inuka kwa haleluya! Aivili nengene. Ainaswake. Vigelegele wa mama. Abachangi sana. Mama mmoja ashukuru kwanza kwa maombi na yeye, kama vile mwenyekiti alivyoshukuru. Ako chomwe neo ombe baraka chote chichwaitidwa. Angepata microphone kule. Mama tafadhali kuya huku mbele. Tunyamaze, tunyamaze.
Ndio nini hapa? Nilikuwa kwambia kaka.
Kwamba mkutano huu ni Mungu aliuandaa. Abachangi sana. Ni Mungu aliyeunda, ni Mungu aliyeungamanisha umoja hapa Kazimia uwepo. Kwa hiyo hizi ni baraka ambazo tumeziteka kutoka Bwana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Hata sisi viongozi hatukufikiria kama inaweza ikawa hivi. Na pamoja na hayo tunao watumishi wageni, yaani wamejaa jaa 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 sana. Haleluya! Haleluya! Hebu mpe Bwana sifa. Kwa hiyo sisi wa Kazimia tunaanza kubaprofite, tubakamue. Haleluya! Kuna mwalimu ambaye aliandaliwa kwanza leo ni asubuhi, jioni na dimanche. Tulishaona mwalimu wa jana aliandaliwa juu vendredi asubuhi na magharibi. Sasa wa leo baraka zingine zikashuka. Kwa hiyo anadundadunda pale. Tu tunaomba tu 30 minutes atupe introduction ya somo lake, na baada ya yeye kumaliza tunakwenda kupumzika. Jina Bwana ibarikiwe. Na hakuna hata lazima tena na kumpatia kwenye hapana.
Katika jina la Yesu, watu wako wamekubariki wewe Mungu, wametoa mali na vipawa na vipato walivyo navyo. Mungu unayejua kubariki kwa wingi wa mali, wingi wa mifugo kwa wavuvi wote wanayepatia baharini, nchi kavu, wabarikiwe kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa iende mbali, acha neema ya Kristo ikandame kila mahali ambako wamegusa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa, vifo na laana viende mbali, wamekutolea kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Biblia inasema kwamba kama vile
Maji ya baridi yanayotoka katika nchi ya mbali,
katika nchi ya mbali, ndivyo ilivyo injili ambayo ya mbali kwa mtu mwenye kuwa na kiu.
inatoka katika nchi
Amechangiwe mtu angane na kiwala kimanganzi.
na posha kiwala makimanganzi. Sasa tunakwenda kumsimamisha
Tunakwenda kusimamisha mtumishi wa Mungu ambaye toka mbali kidogo.
ametoka,
Sasa kwa hiyo
hiyo amekuwa na neno la Mungu ambalo atakuwa atasema hapa kwenye mkutano wetu.
ambalo atalisema,
Kwa hiyo usiangalie
angalie saa kwa muda, uangalie vile Mungu anavyotaka kufanya katika mkutano wetu. Muda ni wetu na saa ni yetu na siku ni yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi simama ndugu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Mikono kwa Yesu. Basi yeye mwenyewe atajitambulisha na
atakuwa na kusema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Chapa kofi, Mungu ainuliwe zaidi. Bwana asifiwe sana. Niko najiuliza, niko Bubembe au nilipotea? Eh? Sikuko Babembe ya hapa na bengine ni Babembe ya diaspora. Unasikia diaspora? Babembe bale bambali ba nje kidogo njo sie. Vya kusema viko vya mingi, mesaa inaenda. Roho Mtakatifu mu matunda yake anatupatia kuwa na kiasi. Tukikosa kiasi tutakosea mkutano, tutakosea na watu wengi sana. Niko nataka tu nijue kama nilishafika Bubembe au sijafika. Silence yako inanionyesha kama sijafika. Mnitafutie motari niendelee huku mbele. Ngalula. Nilishafika sijafika? Kama nimefika, mbona tulikuwa najivuniaka sana Bubembe, si Babembe ya diaspora? Balikuwa wanatuambia kwetu kuna manabii wa kweli. Balikuwa wanatuambia kwetu kuna nguvu ya Mungu. Mbona sijaona nguvu ya Mungu hapa? Mbona sijasikia neema ya manabii natembea hapa? Hao siyafika.
Umefika.
Bale manabii tulikuwa nasikia zamani basha kufaka. Mubebe hivi niko na sauti. Bili compliqué papa wangu wa jana hivi vitu vya bazungu. Niko na sauti ya Kibembe. Haleluya. Wacha nipime kidogo. Abechangibwe. Pale nasikia sasa nilianza kufika kidogo. Abechangibwe. Niko na 30 minutes, acha mbele niseme hivi. Nasikia furaha sana. 2000 ans niko étudiant Zimbabwe. Kwa masomo ya teolojia ya Methodiste, niko najiprepare kwenda États-Unis kusoma. Mzungu mmoja akakia akaniambia hivi, wewe hautaenda, benzako bataenda, wewe utarudia Israeli ya Afrika. Ema. Mpaka nikamwambia mzungu, kichwa yako iko na problema au uko sawa? Akanambia hautaenda, ungaliki na kazi kwenu. Wakati ule nilikuwa sijajua kama nakuwaka Mbembe. Nilikuwa najua kama niko Kasaele wakati. 2009 njo mimi najua kama nakuwaka Mbembe. Sa papa Meshaka aliniambia nitakuwa mhubiri hapa. Bon, en fait, natoka Tanzania nakuya hapa, nachoka, lakini nilikuwa na raha kitu kimoya, nifike kwetu. Na sasa mimi nafika nikaita mtoto wangu wa kwanza nikamwambia, mon fils, je suis dans mon village. Je suis chez nous. Ah, kama roho inakuluma vinakuona wa. Mimi niko kwetu bwana. Haleluya. Mlokonga aliniambiaka hivi, ukikufa hata unahubiri mapei ya mingi, kama uyafika kwetu unakufa na zambi ya asili. Donc hapa zambi ya asili inanitoka bandu. Amen. Namshukuru Mungu maana mimi nafika. Wewe unaweza kusema nafika kwa mkutano, mimi sioni mkutano sana. Mimi naona kwetu. Huwezi kuona raha iko hapa ndani. Amen. Hakuna kitu kibaya saa kuwa mtoto mwenyewe unakomana bila baba na hujui kwenu.
Hivi niko kwetu hapa, Mungu toka babangu, najisikia tu niko free, niko bien. Nguvu sana. Amen. Lakini sijamuona Mungu wa kwetu, ndio kitu kinanisumbua. Tulikuwa tunaambiliwa kwetu kuna Mungu wa miujiza, kwetu kuna Mungu wa manabii, sababu niko nabii mwenyewe. Na batoka Uvira ba mingi bakinyona natumika Kalemie au Lubumbashi, balikuwa anasema weye hii neema uko haikuwaki. Ni neema uko wa wapi? Mimi sijui. Na niko wapi wapi? Si niko wa huko. Sasa ule Mungu wa kwetu yuko wapi? Leo ni siku ya sita, ina maana mkutano utaisha leo. Kesho ni dimanche. Niko na besoin nimuone Mungu wa babu yangu hapa.
Amen.
Niko na besoin nisikie baba anaomba anataya baba yetu ya zamani. Niko na besoin sababu wanaleta unabii. Nikamuuliza baba nikasema, mwe Fizi mlimkosea Mungu nini? Mpaka Mungu asimi hivi vyote vibaya hivi. Mlimkosea Mungu nini? Eh? Haina mie. Tem tuko nayo, nashukuru kwa baba aliyetangulia siku ya kwanza. Depuis premier jour ya mkutano nilikuwa hapa. Mahubiri ya kwanza nilifuata. Mungu ambariki. Na ni katibu wetu, mhubiri wetu wa jana, nilifurahi sana. Butamu bwa maneno ya ufunuo ya Kiswahili weye.
Amen.
Nilikala pale nikasema wow. Hawa papa watatu waka. Sijamuona leo kama yuko hapa. Ema mzee, nashukuru sana. Utaniwekea mkono baba. Ufunuo wa Kiswahili niliupenda sana. Na mimi ndio mwalimu wa leo, kama unafurahi niseme, sema amen. Hiki kitu mimi naona hapa napita mapei ya mingi, mavile ya mingi si yakionaga tena. L'union des églises, c'est une chose rare. Nasikia Selpa iko hapa, Sepa iko hapa, Methodist iko hapa, nini tena?
Seneka.
Seneka, CPAE na vile vyote. Ni neema, nilivyonaga hivi zamani sana. Ina maana Mungu kweli angaliki sehemu ya huko. Busiku niko naomba namuuliza Mungu sababu si basomi tuko bwiwai wa mingi. Kamuuliza Mungu utajiri wa hii ngambu ni nini? Nikisema nifanye commerce huku nifanye kitu gani? Sikia kitu Mungu alinipatia jibu. Mungu aliniambia utajiri wa huku ni hii umoja wa makanisa. Amen. C'est ça la richesse que vous avez ici. Niombe kitu kimoja msikipotezake. Na mada kubwa ambayo tuko nayo hapa, mimi napiti wako 30 minutes mwanifahamisha. Ndakia enda hapa vinakuwa vingine. Ndakianza tabiri hapa vinaharibika. Mada yetu kubwa ni Mungu ni upendo au upendo. Lakini mimi sitaenda kule. Mungu akituma nabii kuna makusudi ya mingi sana. Kusudi ya kwanza, nabii akija anakuja kutangaza.
Amen.
Jana balihubiri, mimi sikui kuhubiri. Unisamee. Je viens annoncer les oracles de Dieu. Sababu nabebeshewa bitu bya hii kwetu depuis 2000. Mpaka sehemu ya Fizi ikazuia nisiende kusoma Bulaya. Kisha mimi nafanya 22 ans, 23e année njoo mimi nakuya kisha nifanye mizaha hapa.
Hapana.
Kama mtanibariki mtaona. Sasa namiambia mimi sitaenda. Ndazama ba pastor paka watanibariki. Mungu aliniambia nikifika tu hapa nikirudia mimi nainuka na mimi naenda. Kama kutainuliwa ba president ya huku, sikuinuliwa ba pasteur na ba nabii ba kutoka huku batishe Kongo yote.
Amina.
Vile useme amen mimi na comprendre uko na boka. Upendo, en fait, en français, l'amour c'est le socle, la base. Alléluia. Hata huduma za kiroho kama una na upendo hakuna kile utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kupanda kidogo mu vya Mungu sasa. Naanza kuacha vya bubembe, tunaingia mneema sasa. Msingi wa imani ni upendo. Msingi wa huduma na karama ndani ya mtu ni upendo. Nakumbuka siku moja anafanya mkutano Kolwezi. Dada mmoja alikuwa anaombea magonjwa, dada mmoja alikuwa na bupele. Unajua bupele? Baitaka je mkibembe. Sema polepole na mimi nirudilie. Tunajua nohele ile. Eh? Haleluya. Unacheka nini? Kibembe yangu ni ya makobola, we twende huku. Anakuya ule dada alikuwa na nohele. Inaanzia mkichwa inaisha kumigulu. Na ilikuwa na mabusa, unajua busa? Je suis docteur, niko médecin. Sasa sana anakuya ananiambia prophète niombee. Deja sasa mimi namuona vile. Siwezi kugusa mtu na mikono.
Sauti kaniambia mikono yako ikimgusa atapona. Mimi nikawaza nivale mbele maga. Mungu akaniambia ukivala ga unazuia neema ya uponyaji. Sikia, haikulomba medicine, haikulomba kuwa na roho, ililomba nimpende. Sasa nilisikia kumpenda, nikamhurumia, nikamgusa bila vimonoele vyake. Biko natoboka kwa mkono wangu puf puf. Busabu na yala kumkono niko namuombea. Saa alitoka nikarudia medecin, nikanawa sana. Lakini nikashangaa, akakuya kesho asubuhi binakauka mara moja. Na nika comprendre neema ya Mungu kutumika kwa nguvu ni wakati upendo unakuwa.
Amina.
Sasa sikia, nataka niseme thème yangu ya leo na magharibi ni hii: la bénédiction d'être conduit par une étoile. Baraka ya kuongozewa na nyota. Mathayo sura ya 2 mistari ya kwanza, utasoma kidogo, msomaji aliye haraka.
Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza tunasoma kwa jina la Bwana.
Yes.
Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kusujudia.
Asante papa, Mungu akubariki. Haleluya. Sikia niseme kitu hapa. Thème yangu, la bénédiction d'être conduit par une étoile. En fait, kia kwanza sitagusa baraka, niguse kwanza nyota. Nyota ina maana ya mingi mu maandiko. Na katika ulimwengu wa kiroho, nyota ina maana achana achana. Lakini hapa nataka nisemee nyota kuwa kama mtu. Katika kila nchi kuna watu wanaitwa nyota. Katika kila jamaa kuna watu wanaitwa nyota. Amen. Nawaza kwa Swahili ya Tanzania, nguli ka nguli. Des personnes comme ça qui sont des étoiles. Amen. Ce qu'il faudra savoir, c'est ceci. Yesu ako nazaliwa Betlehemu, watu wenye akili wakaona nyota inainuka. Mama, baba uliye hapa, kuna watoto wengine uliwazaa, haukuzaa watoto, ulizaa manyota. Sio kila mtoto ni mtoto kawaida. Leo mama yangu anajivuniaka mie, na mimi namwambiaka uko na heri, mtumbo yako njoo nililala. Kuwa na mtoto ambaye anaenda mataifa, anaalikwa huku na kule kwa ajili ya Yesu, unawaza kama ni kitu cha mizaa? Ndio maana mzazi uliye hapa, haiko kila mimba wataichezea, na haina kila mtumishi lazima awekee mtoto wako mikono. Il y a des enfants qui sont des étoiles, qui ne sont pas comme les autres. Écoutez-moi bien. Dans chaque famille, il y a une étoile. Unanishusha mzee, ni Bakongomani. Ni Bakongomani, niko Kongo, siavuka Tanzania. Mwache kunitesa, niliteseka Tanzania. Yaani Viswahili, Viswahili. Hapa nikipiga Kifaransa tunaelewa. Inakupiga chenga una meza. Sasa haleluya. Waakili wakaona nyota, na walipoiona nyota wakaanza kuifuata. Nikwambie Fizi, nyota yako ilishasimama.
Amen.
Busiku Mungu aliniambia paka hivi, anasema bazungu batatoka mbali batakuya hapa.
Amina.
Na la debasata.
Amina.
Sikia vitu Mungu eya. Twende kwa unabii kidogo. Si niko nabii banduku. Magharibi tutamalizana hapa. Ndio. Kwa kuonesha kama Mungu anaitika hii mkutano. Naona vitu viwili vitaingia kuanzia Baraka mpaka Kalemi. Naona kitu cha kwanza itakuwa ishara na alama ya kuonesha kama hii neema inafika. Naona barabara banaiweka.
Amina.
Hii ni ya kwanza, alama ya kwanza. Alama ya pili ninaona banaingiza kwanza kura inaishia Baraka, kisha inatambuka. Mimi naona hiki kitu, muandike hii mambo. Na Bwana ananiambia hakuna miezi itafanyika kabla hiki kitu hamjakiona. Muandike hii mambo. Niko napokea jina Na bananiambia huyu mtu ni mtu mkubwa mwa hii sehemu yetu, mimi simjui. JMC, ndio unasikia jina ya JMC? Eh? Ni nani? Unasikia boka? Anitafute au jamaa yake nitafute. Nina maneno inamuhusu ule jamaa, mimi simjui. Na yo vya Lubumbashi na vya Goma, vya Baraka. Huku ni wapi? Basi mimi na yo hata jina ya huku banduku. Kazimia na hatutazimia huku. Kila jamaa ina nyota, mtu ambaye anakuwa nyota. Waakili wakaona nyota. Sasa niko najiuliza, saba akili wanaona nyota, watu wa dini walikuwa wapi? Inawezekana watu wa dini wasione neema yako, lakini watu wa nje waone thamani yako. Watu wa nje waone nyota yako. Watu wa nyumba yenu wasione thamani yako, lakini watu wageni waone umuhimu wako. Na hii ndio laana na balaa ya nchi yetu. Kongo hatuheshimiaki watumishi wetu. Kongo tunaheshimia wa nje.
Yes.
Frere kikata ndakukata. Tulikuwa nahubiri tu pia na sauti yangu ya mingi ya kibembe. Meno ile sawa akili wanafuata nyota. Wakafika sehemu nyota ikapotea. Nyota ikupotea sababu ilitaka kupotea, lakini walienda kuona mtu ambaye aliondolea hamu na nguvu ya upendo. Naomba wewe uliye nyota ya kizazi yako, nyota yako irudie tena kwa jina la Yesu. Aha, useme amen na kuelewa, usiwe mahubiri ya hii modele ya hivi. Wewe ambaye uko nyota ya kwenu, nyota yako irudie kwa jina la Yesu. Naenda haraka kidogo. Sema nafika kwa Herode, wanaanza kumuuliza Herode mambo ya nyota. Herode hayui. Kila jamaa kuna watu wameinuka kuwa nyota. Sikia, kikubwa nilisema, kikubwa ni kwamba na mtu nyota wakati mwingine ajijuaki. Hapa nataka niseme kidogo. Na mtu nyota ajijuaki, kwa sababu sio mtu wako very special, ni watu kawaida. Sikia, Abrahamu alikuwa nyota na leo ni nyota ya imani ya ulimwengu mzima, lakini hakutoka katika mazingira iliyokuwa mazuri na iliyokamilika. Nani yuko na mimi aseme amen? Haukujifanya kuwa nyota. Nyota ni mtu aliyepewa neema. Nikitoka hapa na sala mapasa. Tunaona sasa baraka ilianza kufundishwa wiki moja, nataka nikieleze hapa dakika kidogo. Sasa inaisha. Roho Mungu ni roho kiasi baba. Haiko tu nilifika hapa nyota tangu nilikoweka. Silifo tudame badi. Njoo turudie magharibi na upako mpaka ule nyoka tama kazimia. Sikia, nikaanza kujifunza asili ya nyoka, na ndo asili inasumbua watu wengi, inasumbua wachungaji, inasumbua manabii. Mhubiri wa jana saa aligusa, nikasema yeko ndani, yeko ndani, yeko ndani. Sumu ya nyoka ndio ubaya wa nyoka wa kwanza. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, sasa sumu inafuata nini hapa? Haona kuya kubatu uko na sumu. Ni nini? Sauti kaniambia, wandugu zako hawana sumu, kuna roho ya sumu inayowasumbua. Sikia nikwambie. Na hapa si roho alinifundisha kama mhubiri na mwalimu wa Biblia, nikaikala nikaanza kutafakari, nikakuta kitu cha kwanza kwa sumu, le serpent est un destructeur. Nyoka anaharibuaka. Nyoka anaweza kuluma mtu apata saa mia na hata kula hata kidole. Asili ya nyoka ni kuharibu. Bwana akaniambia makanisa mengi yameharibika na watu ambao wanaitwa watu wa dini. Tunazuia nyota ya neema ya Kazimia kushinda kutulia vizuri. Ukinipenda mwa, ukinikatala mwa, kesho naenda. Ya maana nifanye kile Mungu alinitumia imada kila kidogo. Si yote ile badi. Unasilika. Unasilika bila kuona. Nyoka ana sumu, na sumu ya nyoka wengine wanasema ni kwa meno, wengine ni kwa ulimi wa nyoka. Na Bwana akaniambia hivi, Narudilia kukemea manabii. Manabii wengi walio hapa wanasumbua mikutano, wanasumbua makanisa. Neno la pili katika ulimi, kama huna neema ya kusema lugha ya malaika, ikala kimya. Ni kitu kinaua. Wewe unawaza kama kuomba bia ni mpaka useme lugha. Tisa CF. Stout ni Toyota. Jeans Lois. Kama hakuna neema ya ile zawadi, unakufuru Roho Mtakatifu. Na hii inatokea kama walioitwa manyota wa kupatiza watu neema, ya kuhubiria watu neema ya Roho, wanapigwa vita. Mhubiri kama aliyesimama jana hapa, nawaambia hawezi kupendeka tena. Alitaka kuonyesha kama yeye ndio mtakatifu. Ndio. Watu wengi wanachafua madhabahu. Kazimia, watu wengi wameleta vitu vigeni ndani ya madhabahu. Hatujapinga, mwenyewe nasema lugha kinoma tu. Nikitembea naongea lugha, lakini kuna watu wanatumia lugha za mapepo na hii inasumbua watu wengi. Kwa sababu ya nini? Nguvu za Roho Mtakatifu hatuna nazo tena. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana akujaze leo. Unaenda kula unarudia, bakia na kitu kimoja mkichwa. Tutaomba magharibi mambo mawili: kujazwa na Roho na kutembea na nguvu ya ufungulivu. Hatutabakia mwa hii dimension. Amwake Mungu ana nasie hapa. Haiwezekani wagonjwa waje warudi wagonjwa. Yuko wapi Mungu? Bien-aimé, mimi ningali na mabezo ya maombi, hatuyaomba. Wewe ulishaomba? Merci. Niko na hamu ya kuomba. Siaona tunaomba mpaka fumbi naruka hapa. Na kesho mkutano inaisha. Na tumalize mkutano mwa hii dimension. Mungu anionee huruma, nisimalize mkutano na wewe mwa hii. Wana shiba leo. Tutaomba mpaka na kumuti tutapanda. Tutaomba mpaka na Mtanganyika tutaingia. Lakini cha maana kenye kinatuleta hapa Mungu akifanya. Wacha niulize haraka. Watu ngapi tangu tuko hapa wameshaona wamejibiwa? Yeah? Nauliza hivi, wewe umeshajibiwa, tia mkono hiyo. Mimi siajibiwa. Mwenye ajibiwa bwana pesa leo tumike Mungu atie mkono yule. Sasa wewe kujibiwa hauna hapo. Sasa nyie mtanimaliza. Na mtaongea Kibembe nitakukomesha. Kifaransa nakataziwa, Kiswahili hamuelewi, Kiingereza, Lingala, Kibembe. Haoni kama mimi utanikosea lakini. Acha ukabila. Wangapi wamepata majibu ya mahitaji yao tangu tuko hapa? Samani, ule alishapata majibu leo tuko hapa. Swat tulikia kwa mambo ya Mungu, swat ni mambo ya si wanadamu. Kama tulimkuia Mungu, bangapi balishajibiwa? Bangapi wanataka leo Mungu awajibie? Hao mkusikia vizuri. Shusha kwanza mkono. Sijasema nani hayakula, nasema hivi. Nani mwenyewe alikuya lakini hayajibiwa? Kuko wengine hawajajibiwa na wameshajibiwa, mimi sipa comprendre kama yuko wapi. Sasa mimi nakatia hapa. Turudie twende tule. Turudie 14. Eh bwana, mimi si mnakata masaa yangu na masaa ya waimbaji muikata. Tuwe wenye haki. Nilimwambia mzee tuwe wenye haki. Masaa yangu si mlikata. Na nje sikia bisa ni yala hapa nitapiga tapiga na mbinguni. Sinajifunga funga hapa. Sinatumia baba hekima baba. Waimbaji mnitumilie na mie hekima kusi minute. Mtashangaa mnyamaliza na panda mie peke hapo. Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mengi ya kuongea, lakini tunashangilia tu mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila tu nataka nikupe programu ya mbadala jioni.
Na la kesho jioni ya leo tutakuwa na harambee ya kusaidia ndugu zetu wa
Kanisa la
Pefa. Tutanunua, bako wanajenga, tutanunua Mafera beton.
Pefa.
Fera beton moja iko valeur ya $10. Haleluya, haleluya. Na kesho dimanche
À 6h30
tutakuwa na ibada la meza. Baada ya ibada la meza ndio tutaingia ibada la mchana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia tutahitaji kuwa na harambee ya kupata spika kubwa, ili kama tuko hapa Kazimia mzima, wao wanasikia umoja wa makanisa huko unasema nini, wahubiri wanahubiri nini, hata kama amejificha nyumbani kwake.
Na Bwana
atubariki. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Basi tusimame na tutakwenda kupokea maombi.
Tunasema asante sana Mungu wetu. Asante sana rafiki mwema. Kama tuko hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Hatuko hapa ili watu watuone, lakini tuko kwa sababu Yesu ana kusudi na mkutano wa hapa. Sasa Bwana, kwa mchana wa leo, kila sikio na kila jicho limejionea yaliyo mapenzi yako umeyatimiza kwa mchana wa leo. Acha Roho Mtakatifu atafakari maneno haya ambayo tumealishwa hapa. Mungu wetu, tusifananishwe na watu ambao wamekuja bure tena warudi bure, lakini turudi Bwana, kila mmoja amepokea. Na acha Bwana neema yako iendelee kuwa pamoja na mkutano wote. Wengine Baba uwaite, rafiki mwema ambaye alika watu, ualike tena na jioni tukuone tena na tukusikie, utende yaliyo mapenzi yako. Asante kwa yote ambayo umeruhusu kuifanya. Asante kwa majira mazuri uliotupa na mpaka leo tunangoja. Endelea na majira haya Bwana, ili Baba tupate nafasi nzuri ya kukuabudu tena jioni. Tunashukuru Yesu, utende yaliyo mapenzi yako mema kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kushukuru. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.